Zawadi gani mimi, sauti, nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi, zawadi hii gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu. Bwana pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki. Weka mikono juu kabisa. Uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Asante sana, naweza mkakaa. Alafu Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa makosa yangu yote ambayo nimetenda mimi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Nguvu yako shuke ndani ya nafsi yangu katika jina la Yesu. Ee Mungu, naomba unitie nguvu na unitie uweza pia. Ninapopandisha mikono yangu, naomba uitie nguvu. Hebu ombea mikono yako kwa sauti yako. Ombea mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Sauti kabisa, ombea mikono yako ikapokee baraka.
Mfalme mwema, naileta mikono yangu msalabani pako ee Bwana, naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafuta roho ya
Naomba Mungu ukaibariki, naomba Mungu ukaitunze, naomba Mungu ukailinde na mabaya yote, ukailinde na roho zote zile mbaya, zile roho za makusudi mabaya, ukalilinde na hizi mikono Bwana. Hii mikono
Ikapite kwenye mikono yangu, ikaoshe kabisa, ikaondoe kila dhambi, kila uharibifu, kila uovu, kila maneno maovu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kila roho ya namna yoyote iliyosimama ikaleta uharibifu, ikaleta magonjwa ndani ya mikono yangu, ninakusihi, ninakuomba
Navuta kila roho ya umaskini iliyoko ndani ya mikono yangu, navuta kila roho ya upatanyaji iliyoko ndani ya mikono yangu, navuta kila roho ya
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, naiombea
Mikono hii itashika kitu na kitu kikaonekana kwa jina la Yesu. Mikono hii itafanya kazi na kazi ikaonekana kwa jina la Yesu. Mikono hii itakuwa ni mikono iliyobarikiwa, itakuwa ni mikono isiyokuwa na laana, itakuwa ni mikono yenye nguvu ya Mungu, mikono ambayo
kwa jina la Yesu Baba, neema yako ipate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukaonekane kwa kuwa peke yako unaweza.
Nyanyua mikono yako juu wakati unamuomba Mungu achilie baraka, achilie nguvu ya uzima ndani yako.
Neema na rehema zako zikaonekane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kuwa peke yako unaweza. Neema na rehema zako zikatawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa baraka zako, asante kwa uweza wako. Neema na rehema zako zikaonekane kwa utukufu wa jina lako Bwana. Naigeuza mikono yangu kuwa bora, naigeuza mikono yangu kuwa
Omba tu. Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuomba. Usiwaze utapokea kile ambacho unawaza, unafikiri kitakuwa kibaya, labda kuna mahali ambapo Mungu anataka kukuacha. Hapana, anakupitisha tu, anakufundisha tu, lakini anakupenda. Aje mwanangu, aje. Nyoosha mkono huku kwenye madhabahu. Tutaomba moja kwa moja na mtumishi ambaye atakayesimama. Nyoosha tu huku kwanza kidogo, ndio.
Nataka kumshukuru Mungu kwa huduma ya Jumanne zote. Mshukuru Mungu. Nyosha mkono tu madhabahuni. Kwanza kabla sijakuambia uombe kwa ajili ya neno, namshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mpenzi wangu, ni Mungu wangu ambaye nakupenda. Mimi niliye mdogo kuliko watu wote waliokaa hapa, naazimisha jina lako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nafsi yangu mwenyewe ninamkataa shetani pamoja na majaribu yake yote. Namkataa shetani ndani ya waumini wote ambao wamekaa mahali hapa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huduma ile ya Jumanne ambayo imetendeka mahali hapa. Nashukuru mtumishi aliyesimama, nashukuru mama aliyesimama na wote waliohudhuria siku ya ile Jumanne. Nakushukuru na leo Baba, wote ambao wamehudhuria siku ya leo na wapandisha msalabani, ni kwa neema tu, wala sio kwa kitu kingine, kwa sababu kama ni dhambi, tumebeba dhambi kama watu wamebeba gunia la unga. Naomba utusamehe na uturehemu pia. Samehe Baba kwa wale hata wanaota ndoto mbalimbali wafikiri kwamba zimetoka kwa Mungu, lakini adui amepitisha mbali. Tusamehe Baba, ili tuweze kukaa sawasawa kwenye maombi, uweze kusema nami kama kitabu cha Ayubu kinavyosema 33:14 kwamba Mungu humjilia mtu pale anapolala usingizi mzito. Maandiko yanasema ya kwamba hufunua masikio yake na kutia muhuri kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu, na kupandishia watu hawa wote msalabani pamoja na familia zao. Baba, usiwaache, usiwapite katika jambo la aina yoyote, ukawabariki, ukawaponye, ukawape wokovu imara usiokuwa na maneno. Baba, ninaachilia damu yako kwenye hii ardhi, naachilia damu yako kwenye hali ya hewa. Naita damu ya Yesu yatosha, damu ya Yesu yaponya, damu ya Yesu ni ushindi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Mhekimishe yule mama, mhekimishe yule baba kwa damu ya mwana kondoo. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno la mchana huu. Asante kwa ajili ya huyo mtumishi ambaye anaenda kusimama. Umtie mafuta, nami natamka mafuta yachuruzike juu yake, akapokea mafuta ya haki kabisa. Na yule wa Jumanne pia Baba anaachilia mafuta ndani yake yasiyogoshiwa, bali mafuta original kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa sababu naachilia wingi wa heri katika nafsi zao kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunaenda kuanza nawe katika neno na kumaliza nayo na jumbe mbalimbali na matangazo mbalimbali. Baba, ukayatie mafuta katika jina la Yesu. Tunaenda kuanza nawe na kumaliza nawe, ni katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi apige kelele za shangwe.